Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Najua ajenda yetu ilikuwa uzinduzi wa kampeni na kupokea michango ya wanachama wetu, but najua kulikuwa na maswali kadhaa nje ya hii kitu.
Yeah.
Karibu mwenyekiti.
Sasa tutazungumzia mambo matatu kwa haraka. La kwanza, najua wengi walikuwa na kiu kuhusiana na masuala yanayoendelea kuhusu usajili na kadhalika. Hatujakuwa tayari kutoa taarifa hizo, na hata nyuma ya hii curtain hapa imesukumwa sukumwa sana, kuna mtu anadhaniwa alikuwa huko nyuma. Bado hatujafikia maafikiano ya mwisho, tutatoa taarifa muda mfupi unaokuja, lakini taarifa ya technical bench ndiyo ambayo itatupa mwongozo wa nani wa kumuongeza, nani wa kupunguza. La pili, kulikuwa na hoja kuhusu mkurugenzi wa wanachama, nayo vile vile tuhakikishie tunafanya kazi, muda mfupi ujao tunaamini kwamba tutatoa taarifa hiyo. Na la mwisho kuhusiana na msemaji wa club, kwa sasa tunaendelea kuwa na tulionao, tutakapokuwa tayari kutoa taarifa nyingine, tunaamini kabla ya kufikia mwanzo wa mwaka unaofuata tutakuwa tumefikia kwenye hatua nzuri. Asanteni sana.
Asante, asante mwenyekiti. Very soon utaona kwenye social media kwamba tuna post kuhusu michango ya kusaidia ujenzi wa Mo Simba Arena. Ningependa tumkaribishe mwenyekiti wetu Bwana Murtaza Mangungu kutoa ufafanuzi zaidi kwa upande wa bodi, upande wa wanachama na fikra zake tunapoendeleza mchakato huu, kwa sababu itakuwa inaendeshwa na wanachama na itakuwa inasimamiwa na mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu. Karibu mwenyekiti.
Asante sana.
Yes.
Nakushukuru kwa uwasilishaji mzuri na Bwana Fedha nakushukuru pia kwa kuwasilisha. Ukiangalia historia ya uanzishwaji wa Simba tangu ilipoanza mpaka ilipokuja kufikia, jambo hili si geni sana, kwa sababu wazee wetu ambao ni waanzilishi wa club walishirikiana, walichanga na wakajenga jengo ambalo mpaka sasa limekuwa ni alama kubwa ambayo inaonekana pale mtaa wa Msimbazi. Zaidi ya hapo, viongozi waliotangulia, tukianza na uongozi wa hivi karibuni, Mzee Rage, Mzee Dalali, Aveva, wote walihakikisha wanasimamia na tunakuwa na eneo letu la uwanja ambalo tulibahatika kupata eneo la Bunju. Kila mmoja aliweka jitihada yake na tunamshukuru sana mwenyekiti wetu mstaafu na rais wa heshima wa Simba. Ujenzi wa eneo lile alijitolea kujenga baada ya kina marehemu Mzee Anspo kuchangia na kulipa upatikanaji wa uwanja ule. Kina Kaburu ambao walianza kuweka mark pale, akaja Salim pamoja na ndugu yangu Swedi, wote waliweka jitihada za pamoja kuhakikisha kwamba tunapata ule uwanja. Ni utamaduni wa Simba na ndio maana hata slogan yetu ya timu kwamba Simba nguvu moja, maana kwamba tunaunganisha nguvu ya wapenzi, wanachama, mashabiki wanaopenda maendeleo ya soka. Ni tofauti na wale wenzetu wakauka ni kuvae kila siku wanaonyeshana ramani na hawawezi kuvuka na kupata hatua yoyote. Kwa hiyo sisi tumejiweka tayari, wanachama wote tumepokea maoni yao, ushauri wao, na pia tumesikia kilio chao kwamba lazima tuwe na uwanja wetu sisi wenyewe. Dewji amejitolea, amechangia bilioni 2, si sehemu ya fedha zile za uwekezaji kama wengine wanavyoweza kutafsiri, ni fedha tofauti na zile zipo na zinaendelea kugenerate income. Taarifa za matumizi ya fedha hizo zipo na tutakuwa wawazi sana pia kwenye taarifa ya fedha za matumizi ya uwanja huu. Tuna mpango mkubwa, tutakuja kuainisha pale baadaye, lakini kwa sasa tunaanza na hatua ya kuanza kujenga uwanja wetu sisi wenyewe ili tuondokane na bughudha na mambo mengineyo ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo tuniseme kwamba ninyi wenzetu tushirikiane kuhakikisha kwamba Simba inaweza kufikia malengo makubwa na kuunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu bora ya michezo nchini na kukuza kiwango cha michezo nchini ikiwemo soka. Asante sana.
Asante mwenyekiti wetu.
Tunakaribia kufunga, ningependa kabla ya kuondoka tuwape fursa wanahabari ambao
Dakika moja mtu hayati
yupo.
atakuangusha.
Ngoja tupate maswali kwanza. Anza na maswali.
Yeah, nadhani tusubiri. Yeah, kama nilivyokuwa nasema mwanzo, wanahabari wengi wamejitokeza leo. Na najua wengi una maswali, una maoni. Tungependa tupokee maswali matano kutoka nyinyi leo. Bwana Chiko yuko na timu kule Kagera, so mimi ndo tutakuwa napokea maswali. Tuwape fursa wanawake kwanza, and then tutaenda kwa wengine. Wanawake ambao wana maswali.
Yupo pale.
Okay, kama mwanamke wote hana maswali, tuanze na kaka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana, mimi naitwa Somba kutoka Dar 24 Media. Swali langu, malengo kukusanya kiasi gani au yoyote utakaopatikana hewala?
Tunaendelea swali la pili.
Mimi naongezea kwa yaani, kwa maana mimi ningependa kujua labda budget ni kiasi gani na uwanja ambao mnatamani kujenga ni kiasi gani, ili hata mwana Simba mwingine kule ajue anatarajia kiasi gani.
Swali la tatu.
Kwanza nikupongeze kwa uzinduzi wa kampeni hiyo, lakini swali langu linaelekea hapo. Kampeni imezinduliwa siku chache baada ya CEO wa Simba kuzuiliwa kwenda eneo la JKT. Tunajua project ilikuwa ipo, lakini kwa nini sasa baada ya CEO kuzuiliwa?
Swali la nne au ya tano, mtu mwingine.
La tano liko labda hivi, kama nia ni njema na jambo ni kubwa kwa kiwango hicho.
Najua ajenda yetu ilikuwa uzinduzi wa kampeni na kupokea michango ya wanachama wetu, but najua kulikuwa na maswali kadhaa nje ya hii kitu. Karibu mwenyekiti.
Sasa tutazungumzia mambo matatu kwa haraka. La kwanza, najua wengi walikuwa na kiu kuhusiana na masuala yanayoendelea kuhusu usajili na kadhalika. Hatujakuwa tayari kutoa taarifa hizo, na hata nyuma ya hii curtain hapa imesukumwa sukumwa sana, kuna mtu anadhaniwa alikuwa huko nyuma. Bado hatujafikia maafikiano ya mwisho. Tutatoa taarifa muda mfupi unaokuja, lakini taarifa ya technical bench ndiyo ambayo itatupa mwongozo wa nani wa kumuongeza, nani wa kupunguza. La pili, kulikuwa na hoja kuhusu mkurugenzi wa wanachama, nayo vile vile tuhakikishie tunafanya kazi, muda mfupi ujao tunaamini kwamba tutatoa taarifa hiyo. Na la mwisho kuhusiana na msemaji wa club, kwa sasa tunaendelea kuwa na tulionao, tutakapokuwa tayari kutoa taarifa nyingine, tunaamini kabla ya kufikia mwanzo wa mwaka unaofuata tutakuwa tumefikia
Najua ajenda yetu ilikuwa uzinduzi wa kampeni na kupokea michango ya wanachama wetu, but najua kulikuwa na maswali kadhaa nje ya hii kitu. Karibu mwenyekiti.
Sasa tutazungumzia mambo matatu kwa haraka. La kwanza, najua wengi walikuwa na kiu kuhusiana na masuala yanayoendelea kuhusu usajili na kadhalika. Hatujakuwa tayari kutoa taarifa hizo, na hata nyuma ya hii curtain hapa imesukumwa sukumwa sana, kuna mtu anadhaniwa alikuwa huko nyuma. Bado hatujafikia maafikiano ya mwisho. Tutatoa taarifa muda mfupi unaokuja, lakini taarifa ya technical bench ndiyo ambayo itatupa mwongozo wa nani wa kumuongeza, nani wa kupunguza. La pili, kulikuwa na hoja kuhusu mkurugenzi wa wanachama, nayo vile vile tuhakikishie tunafanya kazi, muda mfupi ujao tunaamini kwamba tutatoa taarifa hiyo. Na la mwisho kuhusiana na msemaji wa club, kwa sasa tunaendelea kuwa na tulionao, tutakapokuwa tayari kutoa taarifa nyingine, tunaamini kabla ya kufikia mwanzo wa mwaka unaofuata tutakuwa tumefikia kwenye hatua nzuri. Asanteni sana.
Asante, asante mwenyekiti.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.